Nabii Francis Elia Musa Ibrahim na ni mwanaharakati wa haki za binadamu. Niko hapa kuongelea kuhusu mambo ya imani, imani na dini, imani zetu za kidini pamoja na siasa. Nimesikia wanasema siasa na dini ni vitu ambavyo ni tofauti. Natumai nimekwisha ongelea, mshanisikiliza kuhusiana na dini na siasa. Ukisema dini na siasa hujatofautisha chochote, kwa sababu siasa ipo mpaka ndani ya kanisa. Sabini Mariam alipokuja duniani alikuja kufanya siasa kwa ajili ya kusimama, kwa ajili ya siasa ya kidini, watu waokolewe, waache wizi na ujambazi, wamfate Mungu muumba mbingu na nchi. Niliwahi kusema hapo nyuma nikasema kwamba mtumishi wa Mungu Sheikh akisimama anaweza akasema kuhusiana na Mtume Muhammad alivyotabiriwa na Isa bin Mariam kwamba atakuja mtume wa mwisho, yuko kwenye muhadhara, anaweza kama watu wote mje msilimu, na wakasilimu. Kwa hiyo ile ni siasa. Na Mkristo, padri, mchungaji anaweza akasimama akasema Yesu Kristo mtenda miujiza ni mponyaji, njoni hapa muokolewe, njoni hapa mtubu dhambi. Watu wakakimbia wakamfuata Isa bin Mariam wakabatizwa. Kwa hiyo ile ni siasa. Kwa hiyo ninaomba tu Watanzania tuelewe siasa ni hivyo. Ila nikasikia tu kwamba kanisa la Gwajima limefungwa, kwamba Gwajima anaingiza siasa na dini. Sasa sijajua kama ametukana watu au amekashifu au amefanya uchochezi wa aina gani, sijaweza nikaelewa kitu kama hicho. Ila tunachojua ni kwamba kama mimi nimefanya kosa, nina kanisa nimefanya kosa, nastahili kushtakiwa mimi, kwa sababu neno kanisa kwanza si la mtu mmoja. Kanisa ni la Mungu peke yake, muumba mbingu na nchi. Ila duniani tuna madhehebu tunayosajili, tunalipia mapato. Kwa hiyo Gwajima hana kanisa, ila Gwajima ana taasisi. Ana taasisi ambayo imesajiliwa kisheria. Kwa kusema kanisa unakosea. Kanisa ni la Mungu peke yake, muumba mbingu na nchi, wala kanisa sio la Gwajima. Mimi sina kanisa, hata wewe unayenisikiliza huna kanisa. Kanisa ni la Mungu peke yake. Kwa hiyo tuna madhehebu duniani, hiyo taasisi. Kwa hiyo taasisi ya Ufufuo wa Uzima kama ilifanya kosa kwa kusimama na kufanya mambo fulani, au kuna maadili kwenye katiba yao wameenda kinyume na maadili, hiyo taasisi inaweza ikasimamishwa ikafungwa kama kawaida. Lakini kama hiyo taasisi haijafanya jambo lolote la kukiuka katiba yao walioiandika mpaka ikapitishwa kwamba isajiliwe Ufufuo na Uzima, kosa akalifanya Gwajima, ilistahili Gwajima ashtakiwe yeye kama yeye. Lakini taasisi baki pale pale, watu waendelea kumwabudu Mungu wa kweli, muumba mbingu na nchi. Lakini msajili wa vyama vya kisiasa Emmanuel, huyo Emmanuel ameweza kupeleka barua ya kusitisha. Sasa mimi sina uhakika na watu, japokuwa wanasikia wanalaumu mara mheshimiwa kamtuma sijui nani nani, msiingie kwa mheshimiwa rais. Mheshimiwa rais mwacheni kama alivyo. Ninaamini mheshimiwa rais ni mama ambaye hana shida na anafanya vizuri, ila watendakazi wa chini ndo wanaoharibu. Sasa kama huyu Kihampa, huyo Emmanuel Kihampa, msajili wa vyama huyo ya kiraia, aliyeandika barua hiyo ya kwamba kanisa la Ufufuo lisimame, angetoa sababu maalum. Na kama Gwajima ndo amekosea, sio taasisi imekosea. Kilichokosea ni kama ni Gwajima ndo ashtakiwe Gwajima kwa jina lake na afungule mashtaka aende mahakamani kwa umetukana watu au umepiga watu au umefanya nini na nini hicho, lakini sio taasisi. Taasisi sio ya mtu. Na Gwajima anasimama pale kama mwenyekiti, kwa sababu ni kwa tafsiri nyingine sasa ndo wameweka jumuiya za kidini. Zamani ilikuwa ni kama chama cha kawaida tu kama CCM na Chadema, ndio maana watu walikuwa na sajili, unaona. Lakini sasa hivi wamebadilisha kidogo, imekuwa jumuiya za kidini. Sasa hizo jumuiya Maana yake ni bado ni usajili vile vile ambazo linaendesha nini? Taasisi ya kidini na mambo mengine mengine, anaweza kajenga mashule na hospitali kulingana na katiba yao. Sasa ilifaa Gwajima ashtakiwe yeye kama yeye, lakini watu waendelee kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Na kama Gwajima kama mwenyekiti ndo amekosea, serikali ilikuwa na uhakika kama huyu msajili huyu Emmanuel Kiampa huyu, ilitakiwa aite bodi. Akishaita bodi aiambie kwamba huyo mwenyekiti wenu hafai, mtoeni, badilisheni mwenyekiti mwingine. Hafai kwa lengo hili na hili na hili na hili, mtoa sababu pale. Kwa hiyo bodi ndo angetoa maamuzi au wanachama wakatoa maamuzi kumchagua kiongozi mwingine kulingana na utaratibu wao wa dhehebu lile au taasisi ile ya Ufufuo na Uzima. Lakini sio kufunga watu wasimwabudu Mungu. Kufunga kumwabudu Mungu ni ukiukaji wa haki za binadamu. Watu waache kumwabudu Mungu wao. Kwa hili swala mimi nimeona nilielezee, na mimi huwa napenda kunyooka, huwa sipendi kupindisha pindisha. Swali ni kwamba ilitakiwa ashtakiwe mwenyewe Gwajima kwa makosa yake, kwa majina yake. Sasa mimi nimekosea, unakuja kufunga kanisa? Kama nimetukana mtu nishtaki mimi kama mimi, lakini usiingize kwenye taasisi. Mfano, polisi ameiba au polisi amekula rushwa, taasisi ya polisi inafungwa kwamba hakuna tena jeshi la polisi, ni kwa sababu ya mtu mmoja amefanya makosa. Au IGP akikosea, basi jeshi la polisi linafungwa lote, tunafuta kabisa jeshi la polisi kwa sababu labda IGP amekosea. Hapana, taasisi ya jeshi la polisi itabaki pale pale kama jeshi la polisi. Kwa hiyo anayeondolewa ni yule aliye kwenye madaraka, lakini jeshi la polisi itabaki pale pale, linabaki kama lilivyo. Hivyo hivyo afisa elimu wa wilaya labda amekosea, tutafunga mashule? Hapana, anashtakiwa afisa elimu yule ndo anayeondolewa, anawekwa mtu mwingine. Kwa hiyo mifano kama hiyo naona mnakuwa mmeelewa. Kwa daktari hospitali kule wa wilaya au daktari wa rufaa mkoa wa Mbeya au KCMC Moshi amefanya makosa, labda ni dokta mkuu, utafunga hospitali kwamba hii taasisi ya hospitali tunaifunga? Hapana, ataondolewa yule daktari mkuu, dokta mkuu wa mahali husika na kubadilishwa dokta mwingine, lakini huku huduma zinaendelea. Kwa hiyo kitu kama hicho tunaomba watu waendelee kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Kanisani pale pafunguliwe, watu wamwabudu. Na vile vile natoa ushauri. Ushauri mwingine ni kwamba taasisi sio Mungu. Pale ni ufufuo na uzima. Mnaweza mkachukua taasisi ya mtu mwingine yoyote mkaweka nembo pale, iwe ni TAG, iwe ni Pentecost Holiness waliosajili kisheria, ukaweka nembo pale. Sio lazima iitwe taasisi si ya ufufuo na uzima mwenyekiti Gwajima. Hapana, weka nembo nyingine yoyote pale ili watu waendelee kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Tusiishi kwa madhehebu. Madhehebu hayatupeleki mbinguni. Issue ni kwamba watu wamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Siasa. Nini maana ya siasa? Au siasa ni nini? Au nani anastahili kufanya siasa? Nimeshasikia watu wengi wanalalamika, mara wanasema usichanganye dini na siasa. Sasa nani anayestahili kufanya siasa? Ndio leo nimeona ni wasaidie Watanzania na dunia nzima kwa ujumla kujua maana ya siasa. Narudia, nini maana ya siasa au siasa ni nini? Au nani anastahili kufanya siasa? Moja, mwanasiasa ni mtu anayeshiriki katika mchakato wa kutunga sera. Kwa kawaida wengi wanakuwa na nafasi katika serikali. Narudia, moja hiyo, mwanasiasa ni mtu anayeshiriki katika mchakato wa kutunga sera. Kwa mchakato wa kutunga sera, kwa kawaida wengi wanakuwa na nafasi katika serikali. Wanasiasa wanawakilisha watu, kufanya maamuzi, kushawishi watu, uundaji wa sera ya umma. Wanasiasa wanawakilisha watu, kufanya maamuzi, kuwashawishi watu, uundaji wa sera ya umma. Hiyo nilikuwa naongea namba moja. Namba mbili, siasa ni ushawishi wa kumshawishi mtu au umma kutoka kwa kile anachokiamini na kumleta kwa kile na kumleta kwa kile unachokiamini wewe, kama vile dini zetu. Narudia, namba mbili, siasa ni ushawishi wa kumshawishi mtu au umma kutoka kwa kile anachokiamini na kumleta kwa kile unachokiamini wewe, kama vile dini zetu. Mfano, wachungaji, mapadri, mashehe wa msikitini tunapohubiri kwenye mihadhara au mikutano ya Injili. Kwa hiyo wenzetu Waislamu wakiwa kwenye mhadhara, wanapokuwa kwa mfano wanasema Isa bin Mariam wakati anaondoka alisema atakuja mtume wa mwisho, na huyo mtume wa mwisho atakuwa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wote kimbieni kusilimu hapa. Mkisilimu hapa kuanzia sasa mtakuwa Waislamu halisi. Kwa hiyo pale yule shehe anapokuwa anaelezea hayo, anakuwa kwenye siasa, anamwakilisha Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye hata ana mwingine anayekuja kupinga anaweza akasema huyu anatupotosha. Maana yake ili wamsikilize yeye, wamwache huyu shehe aliyekuwa anasema kwamba Isa bin Mariam ndiye aliyesema kwamba atakuja mtume wa mwisho ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwenye kuamini anaamini. Na vile vile mapadri na wachungaji wakisimama wanaposema Yesu ni mtenda miujiza, alikufa akafufuka siku ya tatu. Wewe unapokuwa kipofu, kiwete, una magonjwa kila aina, huzai, kimbia mbele uje kuokoka, kimbia mbele upone magonjwa yako, Yesu yuko hapa na uokoke leo. Watu wanakimbia mbele. Hayo ni Wakristo, ni Waislamu, wanakimbia mbele. Sasa wanapokuja kuamini, wanaitwa kuokoka, wanabatizwa kwa maji mengi kupitia dini ya Kikristo. Tayari yule mtu alipokuwa amesimama pale alikuwa yuko kwenye sera, alikuwa kwenye siasa ya neno la Mungu. Kwa hiyo kuna siasa ya neno la Mungu na siasa ya kidunia, yani siasa ya mambo ya kifalme ya ulimwengu, kama vile tunavyoona CCM, Chadema na vyama vingine kama ACT Wazalendo na kadhalika. Kwa hiyo siasa iko sehemu zote. Nimekuwekea mfano kwamba mchungaji au mimi ninaposimama kwenye mikutano ninaposema Yesu ni mtenda miujiza, kimbia mbele, njoo kuokoka. Watu wanakimbia, Waislamu kwa Wakristo wanakuja kuokoka, wanamfuata Yesu. Pale inakuwa kwenye siasa. Na vile vile hata Muislamu akisimama, shehe Isa bin Mariam ni mtume alisema atakuja mtume wa mwisho ambaye atakuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kimbia mbele, hakuna dini nyingine isipokuwa Islam. Watu wanakimbia mbele, Wakristo na Waislamu wanakimbia mbele kwenda kusilimu. Ile ni siasa. Kwa hiyo lazima uelewe kitu kama hicho. Kwa hiyo siasa haina eneo maalum kwamba hawa ni wanatakiwa wawe kwenye siasa fulani, siasa Siasa iko namna hiyo. Kwa hiyo basi, namba tatu, nini maana ya siasa? Namba tatu, hiyo nilikuwa naongelea namba mbili. Namba tatu ni seti ya shughuli zinazohusishwa au kuhusishwa na kufanya maamuzi katika vikundi au aina nyingine za mahusiano ya mamlaka kati ya watu kama vile usambazaji wa hali au rasilimali. Namba tatu ni seti ya shughuli zinazohusishwa au kuhusishwa na kufanya maamuzi katika vikundi au aina nyingine za mahusiano ya mamlaka kati ya watu kama vile usambazaji wa hali au rasilimali. Kwa hiyo hiyo ni namba tatu, lazima uelewe kwamba ni seti ya shughuli zinazohusishwa au kuhusishwa na kufanya maamuzi katika vikundi au aina nyingine za mahusiano ya mamlaka kati ya watu na kama vile usambazaji wa hali au rasilimali. Tunaenda namba nne. Siasa ni nini? Ni policy au sera, kwamba kila linapotokea jambo fulani, wewe utakuwa na sera kuhusu lile jambo au ushawishi wa kuhusu lile jambo wa kuamini, na hizo sera hutumika kuongelea taifa, mashule na hata makampuni, hata dini au taasisi mbalimbali kama vile dini na kadhalika. Narudia, nini maana ya siasa? Siasa ni nini? Namba nne, Ni policy au sera kwamba kila linapotokea jambo fulani, wewe utakuwa na sera kuhusu lile jambo au ushawishi wa kuhusu lile jambo wa kuamini. Na hizo sera hutumika kuongelea taifa, mashule na hata makampuni, hata dini au taasisi mbalimbali kama vile dini na kadhalika, makampuni yoyote. Hiyo ndio inaitwa siasa. Namba 5, siasa ni nini? Siasa ni njia ya kufanya maamuzi katika ngazi mbalimbali za jamii kama vile mji, taifa au hata dunia nzima. Siasa ya kimataifa. Narudia namba 5, siasa ni njia ya kufanya maamuzi katika ngazi mbalimbali za jamii kama vile mji, taifa au hata dunia nzima. Siasa ya kimataifa. Sita na ya mwisho, sera ni nini? Sera au siasa ni nini? Ni njia ya mahususi au mbinu ya utekelezaji uliochaguliwa kutoka miongoni mwa njia mbadala kwa kuzingatia masharti yaliyotolewa ili kuongoza kuamua maamuzi ya sasa na yajayo na kupanga rasilimali zinazohitajika, kuweka maelekezo ya kimikakati kwa ugawaji wa rasilimali adimu kwa maelekezo ya umma. Narudia tena, namba 6, sera ni njia mahususi au mbinu. Sera au siasa ni njia mahususi au mbinu ya utekelezaji uliochaguliwa kutoka miongoni mwa njia mbadala kwa kuzingatia masharti yaliyotolewa ili kuongoza kuamua maamuzi ya sasa na yajayo na kupanga rasilimali zinazohitajika, kuweka maelekezo ya kimikakati kwa ugawaji wa rasilimali adimu kwa maelekezo ya umma. Kwa hiyo siasa ni mtu anayesimama kwa ajili ya watu kusema neno jambo fulani kwa kuwashawishi, kuwatoa katika imani fulani waliokuwa nayo na kuwaleta katika msingi fulani wa imani ambayo anayo yeye, au kuelezea jambo ambalo anaweza akasimama kusema kwamba hili ninaloliongea ndilo la msingi la kufuata kuliko hili ambalo mnalifuata nyinyi, au kuliko alilosema mtu fulani. Kwa hiyo pale inakuwa ni siasa, na yule akija naye atasema kupinga au atamkubali. Kwa hiyo siasa ni jambo ambalo mtu anasimama kwa ajili ya umma, kwa ajili ya manufaa ya umma au kwa ajili ya manufaa ya kampuni au taasisi fulani. Kwa hiyo katika hilo natumaini utakuwa umeshalielewa, hautaweza kuwa na maswali mbalimbali kwamba yule mchungaji profeti kwa nini anachanganya siasa na dini. Sasa hapo ukisema siasa na dini utakuwa sijui umetenganisha kitu gani, kwa sababu siasa ipo hata ndani ya kanisa. Isa bin Maryam mwenyewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipokuja nao walifanya siasa, ila wewe hukujua walikuja na siasa gani. Walikuja na siasa ya neno la Mungu, kusema tubuni dhambi zenu, siku ya kiyama mtachomwa moto, acheni wizi, acheni ujambazi, acheni kuabudu sanamu, miti na mawe, acheni kuabudu makaburi. Kwa hiyo yupo Mungu wa kweli, na yupo mtu mwingine anaweza akaja akasema Mungu hayupo, akapinga naye yale. Kwa hiyo wale watu wanakuwa ni watu wa siasa. Ndio maana kuna ambassador, yani balozi wa shetani anayepinga njia za Mungu, anasukua na sera zake kuwadanganya watu, na vile vile kuna balozi wa Mungu muumba mbingu na nchi. Kwa kama mimi hapa ni mtumishi wa Mungu, profeti, ni balozi wa Mungu muumba mbingu na nchi, kuwakilisha neno la Mungu, watu waache wizi na ujambazi na ufisadi, wasimame katika msingi wa neno la Mungu, ili siku ya mwisho wasije wakaingia katika moto wa jehanamu. Mpaka hapo mmekwisha nielewa, Watanzania wote. Siasa ni neno kama hilo ambalo nilikuwa nimeelezea.